Ni siku nzuri kwa watu wazuri wa Mungu, taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Kanisa, tukikupitisha kwenye mawili matatu yale yaliyojiri na yale ambayo yanataraji kujiri katika kurasa za magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na tayari tunayo hapa magotini mwetu kwa ajili ya kukuletea yale yaliyojiri katika magazeti haya.
Magazetini na Tumaini Letu.
Lakini kabla ya kuzianza kurasa za magazeti, basi tunakukumbusha wewe ambaye unatupenda sana nasi tunakupenda sana, lakini upendo huo basi unadhihirishwa na wewe kubonyeza hiyo button nyeupe, nyekundu, kwa namna yoyote inayoonekana, ila maandishi yake yameandikwa hayo hayo, bali yatakurahisishia wewe kuweza kutupata kwa karibu zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi, na haina malipo yoyote, haina gharama zozote, haimalizi bando na wala haimalizi chaji.
Subscribe.
Kwa hiyo hakikisha unabonyeza batani hiyo ili kuweza kutupata kwa ukaribu zaidi. Ndugu yangu upo?
Nipo kabisa na hapa nipo vizuri. Nataka tuanze sasa kuchambua habari ambazo zimetufikia kwa wiki hii.
Ni habari ni nyingi, habari ni nyingi. Nikiangalia hapa gazeti limeshiba.
Hebu tuanze na Kiongozi anasema nini?
Kiongozi atuongoze bwana hapa. Naam, na nikianza na gazeti la Kiongozi magotini mwangu, habari kubwa kabisa kutoka ukurasa wa 4 inasema udini na ukabila hauna nafasi Tanzania.
Udini hauna nafasi Tanzania.
Na ukabila Tanzania.
Hayo kwanza ilikuwa ni maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania.
Alitoka nayo mbali sana. Kuanzia enzi hizo tunatafuta uhuru mpaka tunaupata, tunaanza mapambano yale, michakato namna gani ya kuliweka taifa sawa, lakini mpaka kufika
Mpaka sasa hivi limekaa sawa, lakini bado tunakumbushwa, hao ni viongozi wa dini sasa wanatuambia haya mambo hauna nafasi Tanzania, kwa sababu ukishaleta hayo mambo yanakuwa yanachanganya wananchi.
hao wameingia sasa, wanasema udini na ukabila hauna nafasi Tanzania. Nikupitishe tu hapa kabisa kabisa, na nikupitishe tu hapa, anasema ni askofu mkuu, askofu kumradhi, ni askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Wilbrod Henry Kibozi amewatahadharisha waamini na Watanzania wote kwa ujumla kuepuka dhambi ya utengano na ubaguzi wa aina yoyote katika jamii.
Kwa hiyo hapo tunaambiwa kwamba dini na ukabila unaleta utengano.
Ukabila usitutenganishe kabisa. Shehe kukaa na padri si dhambi.
Ni kawaida.
Msukuma kukaa na Mgogo si dhambi.
Si dhambi. Lakini unajua, yani tofauti ni kwamba vile vitu ambavyo mtu anaamini akainavyo na kama uamini, yani pale.
Makonde kukaa na Mngoni si dhambi. Hiyo inaitwa kukubaliana, kutofautiana bila kudhuriana.
Kwa sababu mimi sioni kama kuna shida kwamba kama shehe amekaa hapa alafu hapa labda kuna padri
Na mkapiga story vizuri.
piga story, hata kama padri anapiga kitimoto yake huku shehe naye anakunywa soda zake hapa, ni unyama tu.
Safi kabisa, vizuri kabisa, mambo mazuri hayo. Naam. Lakini pia nikiendelea kurasa wa mbele, habari kutoka kurasa wa 5 inasema tusiwazibe midomo watetezi wa haki za wanyonge, Askofu Msonganzila asisitiza. Lakini ni habari nyingine kutoka kurasa wa 3 inasema Caritas Tanzania ni taasisi ya kanisa, sio NGO.
Caritas.
Caritas Tanzania hii wachache wanaifahamu. Inatoa huduma mbalimbali, inatoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa, kwa watu mbalimbali, vifaa vya mahospitalini na nini. Wanasema kanisa inasema hii Caritas Tanzania ni taasisi ya kanisa, sio NGO.
Hii ni
Wapo baadhi ya watu ambao wanaamini kuwa hii ni either ni NGO, ni taasisi binafsi ambayo inatoa misaada hii kwa wagonjwa na maeneo mbalimbali, lakini si NGO, hii ni taasisi ya kanisa.
sawa sawa. Aha. Ni taasisi ya kanisa. Imeshaeleweka hiyo.
Naam, basi nihitimishe kurasa mbele gazeti la Kiongozi na habari picha inaonyesha picha ya mashemasi wapya 21 baada ya kupokea daraja hilo takatifu walilopewa na askofu wa jimbo Katoliki la Moshi Mhashamu Ludovic Minde LACP OSS katika kanisa kuu la kiaskofu la Moshi Mfalme Kristo Mfalme Moshi. Katika misa hiyo pia mashemasi 7 walipewa daraja takatifu ya upadri. Hongera sana kwa wanajimbo la Moshi, mashemasi wapya 21 na mapadri wapya 7.
Au ni mashemasi wangapi? 21. Tunasema I say hiyo ni kazi kubwa sana imefanyika.
Sana mno.
Kwa sababu tunasema shamba la Bwana lina wafanyakazi wachache.
Mashemasi hao wote wanaelekea upadri, unajua.
Sasa wafanyakazi wanaongezeka.
Lakini tunaona wanajitahidi, spidi ni kali sana. Vizuri sana, hongera sana kwa wanajimbo la Moshi.
Spidi ni kubwa. Kuna mtu anatuangalia pale, nadhani anataka naye kuwa padri. Milango ipo wazi.
Jitahidi. Milango iko wazi na hakuna kuchelewa kwenye haya mambo.
Hakuna kuchelewa, ni mapema sana.
Hakuna kuchelewa.
Ukitaka, ukiwa na wito, sikiliza wito wako unakwambia nini?
Bado mapema sana.
Kama unakwambia kuwa padri.
Muhimu wito. Haya mengine haya ya kuangalia kwamba nguo zile zinawapendeza, achana nayo.
Achana nayo.
Muhimu kwanza ni wito uwepo.
Wito ni cha muhimu.
Haya mengine
Usipokuwa na kama una wito, unaona tu kama unatamani kwenda, usiende.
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 Hata sisi tunakushauri usiende kabisa. Naam.
Uwe na wito.
Basi nirejee kwenye kurasa za ndani katika gazeti la Kiongozi, na nikianza na habari kutoka kurasa wa pili, habari inasema dunia itakuwa na watu 582 wenye utapia mlo ifikapo 2030. Watu milioni 582 utapia mlo.
Utapia mlo. Utapia mlo unasababishwa na kutopata virutubisho vya kutosha mwilini.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha ukiwa uhuli vizuri unapata utapia mlo.
Watu wengi kuna namna ya ulaji wetu. Kuna wale ambao ninakunywa mitungi mingi kuliko chakula.
Umeona utapiamlo.
Alafu kuna wale bwana, ili ale sana lazima umwekee pale pig meat ili mambo yaende.
Utapiamlo unakuja.
Unatakiwa upate matunda walau, yani ubalance diet ile.
Kuna mwingine akipewa chips imewekwa tomato na kachumbari imeisha.
Kamaliza wiki nzima.
Utapiamlo unakuja. Kwa hiyo unatakiwa uangalie vyakula ambavyo unakula viwe unapata vile virutubisho ambavyo vinahitajika ndani ya mwili.
Utaupata ule. Siku moja moja piga matunda, tuachana na maugali ugali haya mawanga si mazuri sana pia. Naam, lakini nikiendelea na makala ya watakatifu kutoka ukurasa wa 8 gazeti la Kiongozi inasema mfahamu mwenye heri Dr. Joseph Hernandez, tabibu na mwanasayansi aliyejisadiki kwa ajili ya Mungu na watu, kutoka ukurasa wa 8. Lakini ukurasa wa 11 makala ya mtakatifu inayosema Agosti 11, Mtakatifu Clara wa Asizi, utajiri ni kuwa na moyo wenye Mungu. Anasema binti wa kitajiri aliyeangukia ufukara akimfuata Kristo, lakini Ekaristi ilivyompa nguvu kuunusuru mji dhidi ya vita. Hii ya juu imenigusa sana. Huyu ni binti wa kitajiri aliyeangukia ufukara akimfuata Kristo.
Na katika watakatifu ambao kweli waliangukia ufukara wa mkubwa sana Mtakatifu Clara.
Sasa mimi linalonishtua ni hawa mabinti wa leo. Kuna uwezekano kweli wa kuwa binti wa kishua akaamua aache ushua awe maskini amfuate Kristo?
Sasa kwa sasa hivi bwana, kwanza kinachokuja ni kwamba yani kwanza sio wakishua, yani yule wakishua useme kuacha ushua kwenda kwa maisha ya kimaskini, yule mwenyewe wa kimaskini hataki kubaki na ule umaskini wake.
Hataki, haukubali wewe umaskini wenyewe kwanza hautaki.
Anatafuta namna ya kukwepa umaskini ili kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo sasa hivi watu wanatumia njia za ovyo sana kukwepa umaskini ili kwenda kutafuta maisha fulani hivi classic.
Tujihadhari sana. Vijana mapendo. Samanini sana, mtatusamea lakini ndio ilivyo.
Mtatusamee sana. Kwa sababu sasa hivi tumeona tunaelekea kwenye vijana wa kiume wanaelekea kwenye mashangazi na vijana wa kike wanaelekea kwenye matatizo yanaanza kuwa hapo.
Ukweli mchungu. Masponsa. Kazi ipo. Niendelee basi na makala kutoka ukurasa wa 12 inayosema mafundisho ya kanisa kuhusu talaka, ushoga na mke zaidi ya mmoja.
Mafundisho ya kanisa sasa. Kama uko unasikiza mtaani mtaani.
Kuhusu talaka, kuhusu ushoga na mke zaidi ya mmoja. Wewe ambaye unajiuliza maswali mengi kuhusiana na maswala kama haya ya ushoga, maswala ya kuhusiana na talaka katika kanisa Katoliki, lakini pia ya ndoa ya mke zaidi ya mmoja.
Mke zaidi ya mmoja.
Kwa hiyo yanapatikana katika makala kutoka ukurasa wa 12. Kwa hiyo jitahidi upate gazeti hili, sio unakaa kaa tu Mkristo Mkatoliki huwezi na wala ufahamu kuhusiana na maswala kama haya. Ndio maana tunalegea legea kiimani, muda mwingine hatusomi magazeti haya. Lakini nihitimishe kurasa za ndani na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema tuifahamu sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Makala kutoka ukurasa wa 13. Hii sherehe tunaadhimisha kila ifikapo Agosti 15, sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Alipalizwa mwili na roho.
Na roho. Wale ambao walikuwa wajui, wasema sijui nini, alipalizwa mwili na roho.
Mwili na roho. Na basi hiyo inahitimisha kurasa zangu za ndani gazeti la Kiongozi. Turejee kwako.
Tumaini letu sasa, hapo tunaingia kwenye tumaini letu, kwenye matumaini.
Ndio.
Sasa bwana, kwenye tumaini letu kwanza, habari kubwa ya mbele kabisa hapa inasema kwamba waamini vigeugeu hatarini. Waumini hatarini.
Vigeugeu.
Sasa bwana, hii habari inapatikana ukurasa wa 4, lakini bwana hii ukichambua kwa haraka haraka, vigeugeu, vigeugeu maana yake ni wale ambao hawajulikani ni Mlutherani, hajulikani ni Mkatoliki, hajulikani yani ni kigeugeu.
Ndio.
Leo utamkuta yupo huku, kesho utamkuta yupo kule, makanisa tofauti tofauti anachanganya.
Mimi nilishtuka kwanza niliposikia waamini vigeugeu, nikashangaa anakuwaje muumini alafu anakuwa kigeugeu?
Kwa hiyo
Kumbe wamo hawa. Yaani yeye yumo lakini kama hayumo.
Wapo yumo. Na unajua hawa wanachanganyikiwa kwa sababu ya vitu ambavyo wanavipitia kwenye maisha. Hawajui maisha ndio yalivyo. Lazima kuna muda utachanganyikiwa.
Changamoto zipo tu.
Lazima kwa sababu ukiwa una
Kuna msemo mmoja mzuri sana niliusikia mahali nikaupenda. Wanasema hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Yaani hakuna pia hakuna pepo bila kifo.
Hakuna pazaki, yani umeona Ukitaka kupata maisha mazuri lazima kwanza uteseke kidogo.
Hakuna kwenda mbinguni bila kufa. Kwa hiyo of course
Na hivyo ni vitu ambavyo tunavipitia, lazima upitie, hata changamoto ikiwa kubwa kiasi gani. Mimi kuna hii kitu nilishai kuambiwa mara nyingi sana kwamba Mungu hawezi akakupa changamoto ambayo ni nje ya uwezo wako.
ndio.
Yaani ni lazima yani utapata namna ya kufaulu huu mtihani.
Utaishinda tu. Of course hata mimi nimepitia changamoto nyingi sana. Na uzuri wa raha ninayopataga baada ya kuzifikiria changamoto hizo ni namna nilivyo overcome hizo changamoto. Yaani baada ya kuzipita ndo hivi lile nimetoboaje?
Nyingine unaona kabisa, hii nimepitaje pitaje. Umeona Yaani kuna muda
Yaani lilikuwa limekuja kiubaya ubwela lakini nimetoboa.
umetoboa. Kwa sababu nyingine unaweza kusema hii ili sioni njia kabisa hapa. Kwa hiyo unaenda kutafuta njia za ajabu ajabu, Kumbe ungeamua na njia hizo hizo ambazo upo nazo Mungu amekupa, unaweza ukafanikiwa.
Yaani hapa sitoboi. Sana.
Kwa hiyo ukiwa unaona sijui kuna sehemu bwana watu wanagawa sijui wanagawa mafuta sijui manini wana nini, yani unaanza kuchanganyikiwa, unasema niende.
Achana napo. Tulia hapa hapa.
Wakati unaenda kule ndo unapotea sasa, kwa sababu katika kanisa ambalo limesimama na mizizi yake ni kanisa Katoliki.
Kanisa of course lililoachwa ni moja tu.
Yaani hili ni kanisa ambalo limesimama na mizizi, yani ni kanisa ambalo halina chenga chenga, halina kona kona. Kwa hiyo kama uelewi kuhusu kanisa na yani ni vizuri ukajifunza nini ambacho kanisa Katoliki linafundisha kulingana na vitu ambavyo unapitia. Kwa mfano kama una labda tuseme una shida kubwa ambayo unaona kanisa Katoliki haliwezi likatatua, si ndio? Nenda kwa kiongozi wa dini, alafu muelezee lile tatizo, atakuonyesha namna ya kulitatua kwa dini yako hiyo hiyo bila kuhangaika hangaika kwenda kwenye makanisa mengine.
Of course. Of course.
Sasa inasema waumini vigeugeu hatari. Nataka nikusomee kidogo tu kwenye ukurasa wa 4 ambao ni askofu awaonya waumini vigeugeu. Nasema imeelezwa kuwa moja kati ya dhambi kubwa zinazosakamwa na wanadamu ni kigeugeu. Umeona? Ni dhambi kubwa ambayo inasakamwa sana na wanadamu.
Ukigeugeu.
Kuwa kigeugeu. Wakiaswa kuishi maisha yaliyo mema huku wakijihami dhidi ya ugeugeu. Kwa hiyo askofu anasema, huyu ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, anawaasa watu hakikisha unakuwa sio kigeugeu. Tulia sehemu moja, yani kuwa na msimamo mmoja. Ukiamua kuwa hapa, kuwa hapo na uende huko. Na kama ukiamua kuwa hapa, kuwa hapa na yani acha kuhangaika huku na huku.
Nyoka.
Tunaelekea na habari nyingine katika gazeti la Tumaini Letu. Vijana wanaojitolea kupewa ajira. Hii hapa ni habari katika ukurasa wa pili. Vijana wanaojitolea. Kwa hiyo sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la vijana kukosa ajira, si ndio?
Of course.
Lakini vijana wengine wamemaliza chuo, wamemaliza shule, lakini wamekaa nyumbani, wamekaa ndani. Sasa wanatarajia watu waje kuwatafuta nyumbani kwao wawape ajira, si ndio?
Wamejifungia huko, wako mitaani huko wana
Kwa sababu ukiwa kama ni kijana ambao unatafuta ajira, si ndio?
ndio.
Unatakiwa nenda sehemu ambao unafanya kazi, sio lazima uanze kwa kulipwa. Umeona eh?
Na si lazima tu uende ukafanyie kile ambacho umekisoma.
Ehe, sio lazima.
Option zipo nyingi. Unaweza ukatafuta namna nyingine ya kuweza kusurvive kimaisha.
Options zipo nyingi. Yeah.
Zipo biashara za kufanya ambazo unaweza ukafanya. Vipo vitu vingi tu tofauti tofauti. Si lazima yani umalize basi ukaajiriwe na kile kile ulichosomea, na hiyo ndio inatupoteza vijana wengi sana.
Hiyo ndio inatupoteza sana. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba vijana wanaojitolea kupewa ajira. Kwa hiyo wale ambao wanajitolea, wale ndio wanakuwa wanaangalia mapema, kwa sababu watu washamuona uwezo wake, anafanya nini, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kupewa ajira kwa kijana ambaye anajitolea ni rahisi sana. Kwa hiyo hii anasema kwamba naibu waziri ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma. Kwa hiyo hii ni statement ambayo imetolewa na waziri, naibu waziri, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi sitaki niwasomee kila kitu.
TAMISEMI.
Kwa nini niwasomee wakati gazeti lipo? Mtaenda kujitolea wengine.
Buku tu eh.
Ni buku tu, kesho unaweza kujipatia gazeti la Tumaini Letu.
Naam.
Kwa hiyo kwa namna gani ambao vijana wanaojitolea wanaweza kulipwa, utaenda kuchukua gazeti la Tumaini Letu na utajipatia, utajipakulia minyama mwenyewe, sawa?
Ndio.
Anasema maaskofu wapinga Ruto kung'olewa. Hii hapa ni ya Kenya ya habari.
Maaskofu wa Kenya.
Maaskofu wameamua kuongea kitu kwa sababu watu wameanza kelele, Gen Z, sijui nini. Sasa maaskofu wamepinga, nao najua wana sababu zao za msingi. Kwa hiyo ukitaka kuelewa ni kwa nini, unaweza ukatafuta gazeti la Tumaini Letu utaelewa kwa nini, namna gani imetokea mpaka maaskofu wakaamua kutoa, na wameandika barua yao kabisa hapa.
Namna gani bwana wameamua?
Kuna barua yao imewekwa hapo, unaweza ukasoma na barua ambayo imeandikwa na maaskofu wakiwa wamepinga Ruto kung'olewa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana wameelezea namna gani Ruto anaupiga mwingi, lakini watu wanashindwa kuona. Sasa tukitoka hapo, tuingie kwenye, nianze mimi michezo au unaanza wewe?
We michezo twende tu. Uko vizuri?
Michezo twende. Bwana.
Twende michezo fasta fasta.
Mimi leo kwenye michezo bwana, mimi sina mambo mengi kwa sababu kama mnachojua kilichotukuta, kama mnavyojua bwana, ubaya ubwela umekuwa ubaya ubwelele.
Nipe habari. Ubaya ubwela. Ule ni ubululu. Ubwalalila.
Ubaya ubwela, yani umekuwa ni ubaya, sijui nisemaje.
Twende kazi.
Lakini mtazamaji, wewe kama ulikuwa kwenye ubaya ubwela, yani ni ubaya ubwela au ni ubaya ubwela?
Na of course kilichowakuta kile ndio hicho ubwaya.
Wewe ni ubaya wewe ni.
Huo ni ubwaya, sio ubaya ubwela. Huo ni ubwaya ubwela.
Lakini mimi ningoja niwape moyo. Kama wewe ni shabiki wa Simba, kama wewe ni shabiki wa Simba,
Ndio. Wape moyo.
usikate tamaa. Kwa sababu huku hata askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam amesema kwamba Usiwe kigeugeu. Kwa nini unakuwa kigeugeu? Yaani wewe tulia hapo hapo. Wewe maisha yanabadilika.
Wape moyo.
Kuna muda mambo yatakuwa mazuri. Kuna kipindi tulikuwa tunawafunga Yanga mpaka tunashangaa hiyo vipi?
Kipindi gani hicho? Unajua
Tukirudisha misimu miwili nyuma mlikuwa yani alikuwa hamna chochote.
sasa hapo ndo tunakuja na ile methali ya yaliyopita si ndwele tunaganga.
Sasa yaliyopita yanakuwa itaingia yanakuwa si ndwele, lakini itaingia yanakuwa ni ndwele. Kwa sababu kuna muda mwingine ili ya sasa hivi ni ubwela.
Haya yaliyopita sasa hivi yamekuwa ubaya. Ubwela. Ubwaya ubwela.
Kwa hiyo sasa bwana hapo bwana, Yanga Simba msijidanganye na mafanikio Afrika.
Naam, tuendelee kwenye habari za michezo. Ndio.
Kwa hiyo bwana, ukiachana na mambo ya ubwaya ubwela sijui vitu gani, lakini msijidanganye na mafanikio ya Afrika.
Ndio.
Kwenye timu zinazofanya vizuri katika Tanzania, Simba na Yanga zipo vizuri, lakini pia kwenye Afrika Yanga na Simba pia zinafanya vizuri, lakini sasa msijidanganye na mafanikio kwa sababu tunatakiwa viwango vinatakiwa vionekane vikubwa zaidi ya ambavyo vinaonekana sasa hivi.
Ndio. Of course walichokisema ni si kwa level hii tu ya kushindana wenyewe tu Afrika. Nadhani kwa mafanikio makubwa inabidi kujipima si tu kwa hao wenzetu ambao tuko nao kwa level hii ndogo, inabidi kujipima pakubwa zaidi, kwa sababu tukiangalia kwa wenzetu kwa nchi ambazo walau wako advanced kama Morocco, wamevusha hata nchi yao, walau wanacheza UEFA, wanafika nafasi nzuri tu.
Tunatakiwa Ya, kwa sababu unajua sasa hivi Aha.
Kwa hiyo hata sisi nadhani wana nafasi hiyo ya kuto kujipimia humu humu tu, kujipima kwa Simba na kwa Yanga.
Sasa wana
Wanapaswa kujipima huko.
Tunatakiwa tujipimie mbali zaidi, kwa sababu kama tukisema hawa kina Yanga na Simba wakiwa wanaangalia sisi tunacheza na Mamelodi, tunacheza na sasa hizi timu hizi zipo Kiafrika.
Pige na mechi na Genki huko.
Sasa ili tuweze kujua kabisa sisi tupo bora zaidi, tuangalie kwanza mbele ya hao, yani tusiangalie hizi timu za hapa.
Of course hata mafanikio ukiangalia timu kama Mamelodi si kama ya kwetu. Sisi tunacheza nao kwa sasa, lakini wao wameshacheza na sisi zamani. Sasa hivi hawachezi tena na wao, wanacheza na timu ambazo ziko advanced zaidi, sio level tena ya Kiafrika.
Zipo advanced zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuangalie huko. Ndio gazeti la Tumaini Letu linatuambia. Mimi sitaki nikusomee sana kwa sababu utajipatia mwenyewe gazeti la Tumaini Letu na utasoma. Lakini ni kwa kumalizia, mimi kwanza nitoe tu pole kwa wale wanaovaa nguo nyekundu baya ubwela. Tukutane msimu ujao kwenye lakini bado msimu ndo unaanza.
Ndio tunaanza hivyo.
Ngoja tuangalie kwanza unakuwaje.
Hii ilikuwa ni ngao tu. Naam, basi nami nirejee kwenye kurasa zangu za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa nasema ngao ya jamii haihalalishi lolote kitaifa ama kimataifa.
Nilikuwa nawapa moyo mashabiki wa Simba kwamba yaani hii ni ngao ya jamii jamani.
Ndio.
Tunaanza kuhangaika sasa hivi, ni ngao tu ya jamii.
Ni ngao tu, lakini nakumbuka hata mwaka jana ndo na imani na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mwaka jana hii ndo lilikuwa kombe pekee ambalo nilichukua.
Mwaka jana?
Tulivyoanza msimu tulichukua kombe hii pale Tanga, ngao ya jamii, na baada ya hapo ikawa ndo ubaya ubaya.
Yeah. Kwa hiyo yani ubaya ubwela tusiangalie mambo
Namna hiyo wanasema hapa ngao ya jamii haihalalishi lolote kitaifa ama kimataifa.
kimataifa.
Naam, kwa hiyo tusijidanganye, lakini tuendelee kufanya bidii katika michezo, tuendelee kushirikiana katika michezo. Michezo huleta furaha na ushirikiano.
Yes.
Lengo la michezo sio kugombana. Tumeona matamasha ya Simba Day, tumeona tamasha la Yanga Day, wiki ya Mwananchi, kumekuwa na mambo mengi mazuri, na tumeshafungua ligi, tunasubiri tuone kesho fainali kinachafuka pale kwa Mkapa, Yanga pamoja na Azam. Azam alimpiga mtu 5, Yanga akampiga mtu moja moja, offside imekataliwa, ubaya ubwela. Tunashukuru, lakini tuendelee kufurahi. Ni namna ya michezo, tusichukie hata sisi sio ni mind bure hapa, lakini hapana, ni michezo tu. Michezo daima tunafurahi, hata sisi pia tunaendelea kutaniana, lakini tukiendelea kufurahi. Basi ndivyo tunavyohitimisha kurasa magazeti siku ya leo. Tukushukuru sana wewe ambaye uliweza kuungana nasi kuanzia mwanzo hadi kufika tamati ya kipindi hiki cha Kanisa Magazetini siku ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umebonyeza batani hiyo nyeupe ama nyekundu ama kwa rangi yoyote inaonekana katika simu yako ya iliyoandikwa.
Subscribe.
Hiyo itakurahisishia wewe kuweza kutupata kwa karibu zaidi sisi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa karibu zaidi, na haina gharama zozote, haina malipo yoyote, wala hautachajiwa chochote, wala haimalizi chaji, wala haimalizi bando.
Wala imalizi bando.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi nayo, wewe bonyeza tu utaona matokeo yake, bali sisi tutakufikia kwa karibu zaidi na kile nawe utaweza kutupata kwa karibu zaidi. Nikushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi. Endelea kufuatilia Jugo Media vipindi vinavyoendelea, endelea kufuatilia maadhimisho ya Misa Takatifu kutoka parokia mbalimbali mubashara kabisa ndani ya Jugo Media pekee.
Misa takatifu.
Kwa hiyo nikusihi uendelee kubaki hapa ndani ya Jugo Media. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nami. Ulikuwa nami Dismas Moses na mwenzangu, na nyuma ya kamera ni director Alex Edmundi.
Ben Kiko.
Tukushukuru tena, tukukaribishe wiki ijayo. Ubaya uogopi.
Ubwela.